Mimi huwa sijakuwa kwa Waislamu, lakini nimekuwa kwa Ukristo.
Na hujakuwa katika Wakristo. Ehe. Swali lako ni gani?
Swali yangu ni kwa wale wenye walikuwa kwa Uislamu wamekuwa wakitaja kuwa Ibrahimu alitoa sadaka Ishmaeli.
Tunataka swali juu ya time. Ehe. Ehe. Ehe.
Sijui kama iko hivyo juu sijasoma hiyo Qur'ani.
Mhm. Mhm.
Lakini nikiingia kwa Biblia nimekuta wakisema Ibrahimu alitoa sadaka Isaka.
Mhm.
Ilikuja kujaje Wakristo wakakiri ni Isaka alitolewa sadaka na Waislamu wakakiri ni Ishmaeli alitolewa sadaka?
Okay, asante sana. Swali ameuliza mwalimu, acha akuje kwa sababu yeye amesema si Mkristo na si Muislamu na bado anatoa maandiko. Haya, salamu alaykum.
Anashindwa, anatoa maandiko na yeye si Muislamu wala si Mkristo.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jambo la kushangaza sana.
Sasa nikushikie vitabu.
Nishikie, shikie.
Unataka ingine nikushikie?
Hakina shida. Kwanza umeuliza swali mzuri sana. Sisi Waislamu huwa tunasoma katika vitabu kwamba Nabii Ismaili ndio alitaka kutolewa kafara, na sehemu aliyotaka kutolewa kafara, tukienda Maka huwa tunaenda pale tunazuru. Sasa wewe sio Mkristo. Kama ungekuwa Mkristo ungeniambia huyu Isaka alitolewa sehemu gani, na je mnaendanga kuzuru? Kwa sababu hiyo ni historia. So historia ipotei. Ukisikia Kenyatta amezaliwa sehemu fulani, Seven Kapenguria, watu wanaenda Kapenguria wanaona walifungwa hapa. So sisi tunaendanga Maka, tunaonyeshwa hapa ndio mtoto alikuwa amelazwa na hapa ndio alikuwa anataka kutolewa kafara, ikakuja nini ile kondoo ikatolewa kafara. Na that's why unaona sisi huwa tunachinja katika Idi ya kuchinja, tunajikumbusha vyenye Nabii Ibrahimu alikuwa akitaka kumchinja mtoto wake, tunachinja kondoo ama mbuzi. Na wewe unajua huwa tuna idi ya kuchinja, hata juzi tumechinja.
Swali ya pili hapo hapo. Swali ya pili hapo hapo. Mimi kwa nimeuliza hiyo swali, nimewambia mimi si Mkristo na mimi si Muislamu.
Na yani wewe uko katikati.
Pengine nataka kutafuta njia yenye napita.
Lete sasa ingine. Hiyo ni saa mjibu kabisa, because yeye sio Mkristo.
Jina ya jina hajajibu. Jina ngoja.
Sasa naam.
Jina hajajibu alikuwa ametolewa kwa mlima gani? Kwa mujibu wa Qur'ani alikuwa ametolewa kwa mlima gani?
Sio mlima, ni sehemu iko pale Maka ambayo tumeelezwa pale ndio alikuwa, tulia kidogo, pale ndio alikuwa anatolewa.
Sehemu. Mimi nataka kwenda haraka haraka.
Leta hii Qur'ani, sikiza kabla hujaenda haraka, ndio nikuonyeshe kila kitu. Yani sisi hatuna wasiwasi. Kwanza huyu Ibrahimu, ndio nataka utulie tuzungumze.
Ama nitulie tuzungumze.
Sikiza kwanza, huyu Ibrahimu alikuwa ni nani? Kunaanza kwa Ibrahimu, Qur'ani 3:67. Muonyeshe huyu Ibrahimu kwanza alikuwa ni nani yeye mwenyewe. Sikiza habari. Muonyeshe kwanza. Angalia hapa, nataka uone kabisa.
Angalia hapa.
Soma.
Ibrahimu.
Ibrahim hakuwa Yahudi wala Mkristo, lakini alikuwa mwongovu, Muislamu, wala hakuwa katika washirikina.
So sisi tunaambiwa kwanza huyu Ibrahimu tunayezungumza mambo yake, tunaambiwa alikuwa ni Muislamu.
Muislamu. Ngoja.
Basi ngoja kwanza, ndio na wewe unajua wewe sio Mkristo.
Ibrahim ambaye ni Muislamu.
Unajua wewe sio Mkristo wala wewe sio Muislamu, wewe uko katikati.
Ndio.
So Ibrahimu
Lakini mnipe nafasi. Hata mimi naweza vuta wangu watu kwangu.
watoke katika Ukristo wakuje kwako sasa.
Watoke kwa Ukristo na Uislamu wakuje kwangu.
Inaonekana unataka kuanzisha kanisa yako pia.
Si kanisa.
Sio kanisa, yani unataka kuanzisha sio kanisa, anataka kuanzisha dhehebu yake. Sasa huyu Ibrahimu sisi Waislamu tumeambiwa alikuwa ni Muislamu.
Basi.
Sawa, unanipata? So alikuwa ni Muislamu. Na sisi Waislamu sasa sehemu zote ambao Ibrahimu alikuwa tunaelezwa aje? Qur'ani 3:96. Ai, Hassan naye sijui ameingia wapi? 3:96. Sikiza habari za huyu Ibrahimu. Nataka nikuonyeshe habari za Nabii Ibrahimu. Alafu na wewe utanipa 3:96. Ukitaja Ibrahimu lazima kwanza sisi tunamswalia katika sala.
Angalia.
Wewe unacheza tatu.
Kwa yakini nyumba ya kwanza iliyowekwa katika kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko Maka yenye baraka na uongozi kwa ajili ya walimwengu wote.
Teremka.
Humo muna ishara zilizo wazi za kuonyesha utukufu wake na ukongwe wake. Miongoni mwa hizo ni mahali alipokuwa akisimama Ibrahimu.
Unasikia? Kwanza pale Maka tunaambiwa kuna ishara, na katika ishara hizo miongoni mwao ni pale alikuwa akisimama Ibrahimu, inaitwa makamu Ibrahimu.
So tukienda pale tunajua Ibrahimu kwanza alikuwa akisimama hapa na tunaonyeshwa ziko pale alama zote mahali Ibrahimu alifanya kila kitu.
Na kuna maji ya Zamzam.
Wakati mtoto Ismaili aliachwa mpaka na mamake akatoboa kisima inaitwa maji ya Zamzam. Mtu akienda kuhija anakuja nayo na mtungi. So kila kitu Ibrahimu alifanyia kiko pale Maka. Kuchinja tunaonyeshwa ni hapa, kila kitu malizia chini.
Inasema na anayeingia nchi hiyo anakuwa katika salama, na Mwenyezi Mungu amewajibisha watu wafanye hija katika nyumba hiyo.
Na anayeingia nchi hiyo Tena Mungu ndiye ametoa amri tuende huko, kwa sababu Ibrahimu alikuwa akienda pale. So kila kitu tukienda pale tunafanya na mjibu wa Ibrahimu alivyokuwa akifanya. Kwa nini tunafanya na mjibu wa Ibrahimu? Kwa sababu sisi tunafuata mila ya Nabii Ibrahimu. Qur'ani 22:78. Nikupe nafasi.
Sasa mnasema mingi.
Haya.
Tunakufundisha.
Goja.
Si wewe unasema ufundishe.
Goja.
Basi. Sasa mimi mumenielezea kuhusu Ibrahimu, lakini swali langu ni ilikujaje zikuje wakuje watu wawili ambaye wanaongea mtu mmoja vitofauti. Mmoja Ibrahimu alikuwa anataka kutoa Isaka, mwingine alikuwa na, ilikujaje hiyo maneno?
Sasa huyu wa pili ni nani? Kwa sababu wewe sio Mkristo. Unajua wewe sio Mkristo. Kama ungekuwa Mkristo ungetupatia ulitoa wapi ni Isaka alikuwa anatolewa. Kwanza wewe umesema sio Mkristo. So hauwezi kusimama kwa Ukristo.
Hiyo jibu kwa Kristo tutaita pasta kuita.
Wewe hiyo ya Kristo tutaita pasta atatujibu. Sio goja, hiyo ya pasta tutakuja na wewe huna dini, unashughulika na nini na ya Wakristo? Wewe inaonekana uko 50-50, uelewi mahali umesimamia.
Leta
Kwa sababu angalia, mimi niliposimama hapa sijataja mambo ya Wakristo kwa sababu wewe uliniambia huna dini, nimedili na wewe hivyo. Wewe ukizungumza unarusha kwa Wakristo, unazungumza unarusha kwa Wakristo, ni kama unawachokoza. Wewe zungumza yako hiyo ambayo huna dini, ulitoa wapi na nani alikwambia ukae hivyo bila dini wewe? Wachana na Wakristo kwanza.
Sasa nijibu hii swali. Kitu yenye inafanya nazungumuza nikiongelea Wakristo ama Waislamu, watu wangu mimi ni wenye wamepotelea kwa Uislamu wakapotelea na kwa Ukristo. Sasa Ukristo na Uislamu ndio umechanganya watu wangu. So nataka kwanza waone mahali wanachanganywa wakiwa madugu zangu wakachanganywa kwa watu wengine ambaye hawajui.
Ngoja kwanza. Wacha basi kama Wakristo na Waislamu wanachanganywa, tuache na Wakristo kwanza. Mimi ndio Muislamu niko hapa. Nataka sasa tuende mimi na wewe. Wewe unaabudu Mungu gani? Ngoja, unaabudu Mungu gani?
Mimi naabudu Mungu aliyeumba nchi na mbingu.
Anaitwaje?
Anaitwaje hiyo Mungu?
Anaitwa kwa lugha yangu mimi Imana.
Imana. Ulijuaje yuko?
Kwa sababu mababu zangu walikuwa wakimwabudu kwa mila zao na desturi zao.
Oh, babu zako ndo walikuwa wakiabudu.
Yeah.
Na waliambiwa na nani Mungu yuko? Walijuaje? How do they know?
Kwa sababu Mungu ndo muumba wa kila kitu, kila taifa aliipea namna ya kumjua.
So wewe ngoja, yeye hana kitabu wala nini.
Imeandikwa wapi ile taifa
Yeye mimi nimemjua. Yeye tu anaamini tu.
wanaamini?
Anaamini tu. Wewe unaamini shetani yuko?
Siamini shetani kwa sababu hiyo ni kitu ya kutungwa.
So unaona? Sasa unaamini Yesu?
Huyo Yesu hata si mtu wa kwetu.
Sasa unaona? Sasa hapa mimi nitakuwa na kazi.
Hapa Mkristo mko na kazi.
Wakristo pia mko na kazi. Unajua hapa msinione mimi peke yangu ndio niko na kazi, hata nyinyi mko na kazi kumconfuse huyu pia, kwa sababu yeye kwanza haamini shetani wala haamini chochote, yeye anaamini kuna Mungu, lakini alikuwa na mababu zao. Unaona? So huyu yeye yuko tu duniani ana survive tu. Unaona? So yeye labda tumuombe, labda tumuombe Mwenyezi Mungu amuongoze awe Muislamu ama ajichagulie sehemu anayotaka.
Yaani anaishi tu.
So kaka, kuna mambo ya mababu ambayo mengine ni ya uongo na mengine walikuwa wanayapata. Kwa mfano, mababu kusema Mungu yuko ana exist, ni kweli Mungu yupo ana exist, lakini kuna mambo mababu walikuwa wanafanya huwezi wafuata tu, kwa sababu mambo zingine ni za ujahilia, ni mambo walifanya kama hawajui. Kwa nataka Mike, una swali lingine bado? Unajua sasa wewe mimi nashindwa nitakulifaa wapi kwa sababu mambo yake ni ya kichwa tu.
Unafundishwa tukufundishe waulize maswali.
Unaona eh? So
Unaona?
kweli sawa, kwa sababu wewe unatumia kichwa most of time.
Maswali mengi.
Wacha tuingie kwa Kristo nao tuwasikie kidogo, alafu nitarudi kwako. Sawa eh? Pumua kidogo, tupumua tu kidogo.
Lakini hamjajibu swali.
Tarudi kwako.
Utajibiwa ingine.
Nitarudi kwako kwa sababu nitarudi kwako.
Wakristo utawaita. Sisi tumekujibu, Wakristo wako hapa.
Kaa pande hii. Kaka wanakuita nani?
Huyu alikuwa mbele yake, mbele ya huyu.
Jackton Misiko. Jackton.
Jackton, asante. Mimi naitwa Salim. Swali yako ya leo.
So mimi pande niko Mimi Mkristo, lakini sijakomaa Kikristo.
Wewe ni Mkristo ama pia wewe hauna?
Sijui, ukiniuliza mingi kuhusu Bible sijui vizuri.
Na wewe ni Mkristo.
Na mimi sitakuuliza mingi. Auliza swali yako.
Jana mlipeana kitabu chenyu na nilipitia juu juu.
Naam. Naam.
So kuna maswali nilitaka niwaulize ambapo kwa Kristo vile najua yalinichanganya.
Lete ya kwanza.
Ya kwanza, niliona pale mlisema kwamba sisi huwa tunasema sisi ni watoto wa Mungu, lakini nyinyi kwa hiyo kitabu chenyu kinasema Mungu hakuzaa. Hiyo pia mtanieleza, sikuelewa hapo.
Asante.
Nataka hiyo.
Hiyo ni ya kwanza.
Asante.
Kwa nini Mungu hazai?
Asante.
Hiyo ni ya kwanza.
Goja. Kwanza kwa sababu wewe umesema pia hujui mengi na mimi sitakupeleka mengi katika vitabu. Kwanza, Mungu ni muumbaji. Nasikia? Ndio anaitwa Mungu muumba mbingu na ardhi na vilivyomo. So we are all creature of God. We are not the son and daughters of God. No. Sisi ni viumbe wa Mungu. That's why wewe unakufa na mimi Muislamu nakufa. Kwa sababu zote ni viumbe wa Mungu. Wewe ukikatwa hapa unatoka damu, nikikatwa natoka damu. Kwa sababu sisi ni viumbe wa Mungu, sio watoto wa Mungu. Mungu alituumba kutokana na mwanadamu wa kwanza anaitwa Adam. Akampuliza roho ikaingia, akaamka, akaanza kwenda. Kwa sababu sote asili yetu ni kutokana na Adam, ni viumbe wa Mungu, sio watoto wa Mungu. Sikiza Qur'an nasemaje? 49:13. Sisi ni viumbe wa Mungu, tumeumbwa na Mungu. Ukiwa mtoto wa Mungu haungeletwa hapa kufanya mtihani, kwa sababu hapa duniani tuko mtihani.
Uteseke hivi.
Wewe unateseka, mimi nateseka. Itakuwaje wewe mtoto wa Mungu unateseka na mali yote ni ya babako, na mimi bado ni kiumbe cha Mungu nateseka?
Unateseka. Na wewe unakuwa maskini.
Hapana, sisi zote ni viumbe wa Mungu, tumeletwa hapa kwa ajili ya mtihani. Ukipita ndio unaenda kulipwa na Mungu.
Unaenda paradiso.
That's why mimi huwa mtu akisema ameokoka haniconvince. Kwa nini? Kwa sababu utaokokaje? Kuokoka ni kama kusema umefaulu. Utafaulu namna gani na wakati bado uko kwa mtihani? Na nipata ukisema umeokoka, that means wewe, tukisema huyu ameokoka na ajali, that means hakuangamia katika ile ajali, na ajali imeisha sasa ndio ameokoka. Sasa sisi hatuwezi kusema tumeokoka wakati bado tuko duniani tunafanya dhambi. Sisi binadamu hakuna mtu aliyekamilika hapa, kila mtu anafanya dhambi. That's why tunasema kuokoka ni siku ya mwisho, wakati utapigiwa hesabu yako uambiwe wewe umefaulu, ingia paradise, wewe umeokoka. Lakini tukiwa hapa duniani zote tunafanya midhambi, tusidanganyane hapa baba.
Niingilie hapa.
Ngoja kabla, ngoja nimalize na huyu. Ngoja swali yake ya 43:13 haraka haraka.
Muende haraka, maswali yangu ni mengi kidogo.
Hakuna shida.
Kwanza uko kwa swali yangu kabisa.
Enyi watu, enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanaume mmoja Adamu na yule mwanamke mmoja Hawa, na tumekufanyieni mataifa na makabila mbalimbali ili mjuane tu, basi sio kukajiliana.
Unasikia unaambiwa enyi watu tumekuumbeni, enyi watu tumekuumbeni kutokana na yule mwanaume mmoja Adamu na Hawa. So sisi ni viumbe, tumekuumbeni kutokana na Adam na Hawa. Ndio unaona mama anapolala na bwanake inatoka maji. Ile maji ikiingia kwa tumbo ya mama, inatoka maji ya baba na mama, 23 chromosome na 23 chromosomes ndio zinakuja hivyo. Ikiingia ndani ya mama inatengenezwa mtoto. Anayefanya hiyo kazi ya kuumba kwa tumbo ni Mungu. 44:24 Isaya.
44 ama ni
Nataka nikuonyeshe hiyo ya kuumba, tuende kwa swali lingine.
haya, tunaenda hapo.
Ngoja kwanza. Nataka nikuonyeshe mpaka kwa tumbo ni kuumbwa, sio Mungu ametuzaa.
Haya.
Sikiza 44:24 Isaya, haraka haraka.
44:24 Isaya inasema,
Pole pole. Najua kuna watu nikizoea hii nayo ndio hivyo.
Bwana mkombozi wako.
Najua hii nayo nikizoea kusema haraka nayo inakuja.
Asijali. Inasema hivi,
44:24.
Bwana mkombozi wako,
Sikiza, Bwana in capital letter ni Mungu. Mungu.
Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni asema hivi.
Unasikia Mungu ndiye anaumba tumboni. So ukiona kitu yoyote ili exist kwa tumbo, umepitia kwa tumbo, umeumbwa na Mungu.
Na Mungu.
So sisi ni viumbe wa Mungu. Ndio unaona tunapitia haya, tutakufa alafu tutafufuliwa kwa sababu sisi ni viumbe wa Mungu.
Umeelewa?
Sasa swali lingine, wacha niharakishe nipatie wengine nafasi, sijui niulize yote alafu niache.
Naam.
Uliza moja baada ya nyingine.
Muuliza moja moja. IQ yangu kidogo ni
Pengine itasaidia watu wote
Swali
ikolo.
usijali.
lingine,
Naam baba.
Wakristo huwa wana tarehe 25 huwa wanaabudu, huwa wanasherekea Krismasi.
Krismasi.
Na hiyo kitabu yenu nikichambua jana inasema kwamba Krismasi ni siku ya mfungwa fulani alikuwa amefunguliwa, ndiposa watu walikuwa wanasherekea Israel, I think kama sijasahau. So na mimi nilikuwa nauliza swali yenyu, mbona nyinyi huwa mtambui hiyo Christmas yenyu sijui ni nini, kwa sababu gani?
Asante sana.
Asante.
Yote utaona.
Kwanza hatutambui Christmas kwa sio sisi peke yetu, usinini tu Waislamu. Katika Wakristo kuna madhehebu haisherekei Christmas, na kama wako hapa watasema kuna dhehebu inaitwa SDA hawasherekei Christmas. Wasagundua ukweli. Hawako hapa, mimi najua anajua kuna dhehebu zingine katika Ukristo hawasherekei Christmas kwa sababu Christmas kuna miungu inasherekewa pale. Livarone huyu mfungwa, unaona wanaleta mtu anaitwa Father Christmas. Huyu Father Christmas ni nani wakati Yesu hakuwa na baba? Unaona eh? Analetwa mzee amevaa nini? Mbona wasilete Mother Christmas? Why Father Christmas? Kuna mambo yao. Lakini siku ya 25 ya mwezi wa Disemba ni kweli ni mwizi aliachiliwa gerezani. Yeremia 52:31 na imeandikwa.
Na 52:31 ndio aya Biblia.
Sikiza.
Yeremia ndio hiyo. Inasema hivi: hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 Disemba, mwezi wa 12 na siku ya 25 ya mwezi, Evil Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akaminua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Huyu ni mtu aliachiliwa katika Christmas tarehe 25 ya huyo mwezi wa 12 akatolewa gerezani. Watu wake ukiteremka wakasherekea.
Wakasherekea
Sasa ni sawa upate Muganda ako Uganda anasherekea 7 Kapenguria ambao sisi tunaita Masujade.
ama Shujaa Day ya Kenya
Nanipata vizuri eh? Ni 7 Kapenguria. Sisi wa Kenya ndio tuna haki ya kusherekea 7 Kapenguria, lakini sio Muganda au Mtanzania.
ya kusherekea ama Mtanzania.
Sasa hii Christmas hawa wako na ruhusa kwa sababu ni mtu wao aliachiliwa. Sisi hatuitambui wala kusherekea siku za kuzaliwa kwa nabii yoyote, kwa sababu katika rekodi zote haijawekwa tarehe aliyozaliwa Yesu, haijawekwa rekodi zote, hakuna. Sawa eh? So hakuna authentic yeah,
Hapo umeelewa? Sawa.
Swali lingine.
hakuna. Lao ingekuwa takoja, acha amalize.
Swali, wacha nimalizie. Nimebakiza mbili haraka haraka. Yeah, second last.
Ngoja kwanza, umetuuliza sisi tunasherekea gani?
Yeah.
50 Qur'ani, pigie fanusi yake haraka haraka baba, muonyeshe. Sisi tunasherekea Idi. Sikiza 50.
Qur'ani 50.
Haraka haraka.
Haya. 50 ufafanuzi wake.
Ulikuwa pale tu 50 Suratu Kaf.
50 ngapi? 50 ngapi?
Hapa hapa. Mtume hizi sikiza, angalia vizuri.
Ya kwanza angalia hapa. Hii ni sura ambayo mtume akisoma sana
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma hii Suratul Kaf.
sana katika
Katika hafra, ukisikia hafra maana yake kuna sherehe. Tunaita hafra, tumeenda hafra.
hafla kubwa na sala kubwa
Hafra kubwa yani, na sala kubwa kama Ijumaa hivi.
kama sala za Idi
Sikiza, unaona sala za Idi sisi tuna na Ijumaa sisi ndio unaona tunasherekea Idi.
na Ijumaa.
Kabla tujaenda kusherekea Idi, tunaenda tunaswali Idi rakaa mbili asubuhi, alafu ndio tunaenda kusherekea.
Bwana, tunakula biriani sana siku hiyo.
Saa zingine tunaswali saa 2:30, alafu tukimaliza tu nyama tunachinja, watu wanasherekea. Hata kama Mkristo yuko hapo unampatia kinofu aende akapike Idi.
Wanasherehekea bwana. Unampatia ana. Sasa Idi tuonyeshe.
Na kwa Biblia pia Idi iko.
Idi kwa hapa.
Sikiza Biblia nayo inasemaje kuhusu Idi? 14, 16, 14, kitabu ya Kumbukumbu la Taurati.
Kumbukumbu la Taurati.
Idi unasherekea.
16 14 Kumbukumbu la Taurati.
Iko kwa Qur'ani, iko kwa Biblia Idi.
Shida yenu hamsomangi Biblia. Some Biblia bana.
Sikiza vizuri. Na Krismasi, neno Krismas, ngoja, neno Krismas haiko kwa Biblia.
Ai. Some Biblia bana.
Kama kuna mtu ameona neno Krismas atupe, hakuna. Krismas nayo hakuna, kusema ukweli. Najua haiko.
Lakini Idi iko Biblia.
Idi iko kwa Biblia, angalia, muonyeshe na aone.
Haya, angalia hapa. Angalia hivi. Hii ni fanya Idi Ya vibanda siku
14.
nawe utafurahia katika idi yako,
Nawe utafurahia katika idi yako wewe na nani?
wewe na mwanao na binti yako na watumwa wako na wajakazi wako na Mlawi na mgeni na yatima na mjane.
Unasikia tena wale unasherekea nao unaambiwa mayatima, wajane.
Mayatima na wajane unawaita
Yaani ukifanya sherehe si unaita wadosi tu. Mayatima na wajane, watu wajiwezi ndio wanatakana wapatiwe posho pale.
wale wajiwezi wakule wafurahie siku hiyo.
Sio mnapelekanga ati mnaenda mnachukua nyinyi wadosi tu ndio wanajinafasi, hapana.
Haya, swali la mwisho.
Lakini watu hawafanyi.
Hii ni swali la mwisho lakini samahani.
Hakuna cha samani kama ni ya dini.
Wewe ni swali yote
Tulia kwanza, wacha nikuweka swali, ngoja kabla hujauliza.
Sawa, swali ni hili.
Swali ambao haturuhusu hapa ni mambo tu ya siasa.
ya siasa.
Mambo ya dini uliza.
Sawa. Mimi nataka kuuliza kama mimi Mkristo, for example, huwa natumia kijiko kula mchele, si ndio? Wali. Na nyinyi huwa mnaenda choo na mnatumia mkono kunawa. Then wengi wenyu huwa wanatumia tena mkono kula wali.
Asante sana, swali nzuri sana.
Hiyo huwa inaonyesha aje? Mimi huwa naona hiyo ni kama uchafu ama ni nini?
Asante sana, ni swali nzuri sana.
Asante sana. Kwanza swali yako nzuri sana. Kwanza ukienda kwa haja, sisi Waislamu tumefunzwa na Qur'ani na vitabu vyote, unaenda unatumia maji kujiosha ile sehemu, unaosha na mkono vizuri, kwa sababu unamwagilia maji unajiosha vizuri, kwa sababu wewe pia hauwezi kuniambia ukienda kuoga mwili ile sehemu unaiachanga hivyo.
Kushoto unachanga hivyo hivyo,
Hiyo ni saa ya kuoga
Lazima unini, lazima nataka tuende polepole ili tuelewane.
lakini kama unaoga si unaosha
Tulia, tulia, angalia. Ukimaliza kutoka kwa choo ukiwa Muislamu inafaa unawe mikono na sabuni vizuri, unawe na kucha.
na kucha ukate. Angalia hapa kucha, angalia kucha hakuna
Unaona sisi hatuna kucha ati zimejaa ati nini. Unawe mikono vizuri iwe safi. Na katika sunna ya Uislamu pia ukienda kula chakula lazima unawe kabla hujakula.
kabla hujakula
Tena twatumia mkono sasa wa kulia, wa kuuma. Mikono tunatumia ni kwa sababu hii mikono Mungu ameumba iko na vitu zinaitwa enzyme zinatoka huku. Kama umesoma hizi mabiology na nini, ukishika chakula inaanza digestion tena hapa sasa. Ukiweka tu kwa ulimi inaenda digestion ikienda.
kwa urahisi,
Na ndio unaona chakula ukiguza na mkono alafu ukaziacha ukafunika zinaganda.
zinaosha, zinaoza
Zinaganda. Lakini ukiuma na kijiko haziwezi ganda. Kijiko pia ni matatizo mengine kutumia sana, kwa sababu kijiko hii ya steel ukitumia chakula kwanza ikiwa moto, hizi vijiko huwa zinatoka toka zile nini zake zaingia kwa mwili za kuletea maradhi. Unaona hivi vitu, na ndio unaona hata ukinywa kama ni chai na kikombe ya plastic ni makosa pia, huwa zinatoka toka zile vitu vaingia kwa mwili yako. Unaona? So mikono tunatumia kwa sababu hii ni original Mungu amekupa. Hii unaweza tumia mikono.
Bado hujanijibu.
Lakini uwe msafi. Ndio nimekuambia lazima uwe msafi, sio uchafu, unakuwa msafi. Kwa mfano angalia, sijui sasa nitakufunzaje. Mama ako na mtoto wake. Ngoja, mama ako na mtoto wake kwa nyumba. Mtoto amejiendea haja. Mama amemuosha na maji ule mtoto. Huyo mama akikula ameosha ule mtoto na mkono wake vizuri, kwa sababu mama anaoshanga mtoto na mkono vizuri, hiyo sehemu amejiendea.
na mkono.
Alafu ananawa mikono, atakuwa mchafu?
Atafua nguo pia.
Sio mambo ya kufua nguo. Mimi sijasema kufua. Wako hapa na wako na watoto ndio wametulea. Wakati mtoto amejiendea kwa nyumba, wamama hawapanguzangi mtoto, wanachukua maji wanamuosha.
Lakini
Sasa nauliza, hawa mama zenu hawa wanatumia hivyo, ngoja atakuja kwako. Huyu mama akifanya hivyo, uwanga ni mchafu eh?
nataka nikuulize swali.
Utakuja tu kuuliza. Huyu nakuja ndio nauliza ametumia maji venye sisi tunatumianga hivyo hivyo ndio mama wanatumia kwa nyumba. Kama una bibi basi labda hujaiona, lakini wanawake wengi watoto wakijiendea haja huwa wanachukua maji wanaosha.
Sawa, nikienda
Sasa kabla hujaenda,
Kabla ukienda
na mali
hiyo ni mambo ya usafi umeulizwa, na tuko na vitabu hapa.
ngoja, wanakuwa wachafu ama wanakuwa wasafi?
ni wasafi.
Basi ndio hivyo, na sisi tunakuwa wasafi.
Mwalimu, ni mimi.
Haya, karibia.
Niko na swali. Nina swali moja tu, mimi sitakaa kama huyo. Wewe simama hapa.
Geuka hivi tukuone.
Nakwambia simama hapa.
Na pia vitabu vimeruhusu kwenda kwa choo na maji.
Vitabu vimezuruhusu.
Na mtu ambaye haendi kwa choo na maji na yuko hapa, enda angalia suruali yako ya ndani innerwear, lazima itakuwa na uchafu pale.
Sasa hiyo inahusiana aje na mambo ya kiroho?
Kidogo kidogo
Inahusiana aje na mambo ya kiroho?
Inahusiana hivi.
Goja. Cleanliness is wanasema usafi ni karibu na nini? Sasa huyu labda hakusoma shule mambo ya usafi. Sisi tulienda shule tukafunzwa. Sasa labda yeye hakusoma usafi ndio anauliza usafi ni ya nini? Wanakuita nani? Wanakuita.
Unajua naitwa Joseph Wandayo Mtianga kutoka Kakamega. Unajua kuna kitu yenye Mungu ameshindwa nayo.
Goja kidogo tu. Kwanza goja kidogo. Na hii ni mambo ya Mungu, sawa?
Ni mambo ya Mungu.
Ujue kuna Wakristo wako hapa, kuna Waislamu na watu wanaamini Mungu. So tusifanye mzaha na mambo ya Mungu. Unaona? So kama una swali uliza swali ile uko nayo, kwa sababu Mungu akitaka kumaliza hii dunia saa hii anamaliza. Mungu akitaka kuua shetani saa hii anaua. Sasa lete swali yako.
Na hakuna kitu kinamshinda Mungu.
Haya, naona. Sasa sio vizuri unene. Kuja brother. Pumzika hapo. Pumzika. Mimi nimejua tatizo yake gani. Kuna mahali alipitia akaonja kitu, hiyo ndio shida. Lau hakuonja angekuwa mtu mzuri huyu. Wanakuita nani? Kaa kando, wanakuita nani?
Mimi ni Hilary.
Hilary.
Yeah.
Hapo watu wana heshima
Mimi swali langu nimesikia huyu akisema ya kwamba nyinyi Waislamu hamkuli nguruwe.
Naam baba.
So ningependa, sababu sisi Wakristo tunakula. Hey, nguruwe tunakula, usikatae. So nataka nyinyi uliambie.
Naam. Wacha aulize swali yake. Mbona angalieni, wacheni niwaambie kitu. Angalieni, ngoja kidogo. Tupatieni mtu haki yake. Yeye anasema ni Mkristo na anakula nguruwe. Unaona eh? Na lakini mahali ameongeza ni kusema Wakristo wengine wanakula, lakini yeye anakulanga ni Mkristo. Sasa wacha tumsikie swali yake vizuri. Tumpatieni haki yake.
Nataka wewe nyinyi mnielezee nyinyi kwa nini hamkuli, na hata kama hao Wakristo wenye wako hapa wanasema hawakuli, wanielezee pia wao kwa nini hawakuli.
Asante. Kwanza nguruwe hatukuli kwa sababu Mungu ameikataza. Qur'ani 6 145. Angalia, Qur'ani imekataza kula nguruwe. Ni vitu Mungu ameumba, lakini kuna vile vitu Mungu ametuhalalishia na kuna vitu Mungu amesema hii msikule, kwa sababu Mungu ndiye aliumba na anajua madhara yake kwa mwili wa binadamu. Lakini kuziweka dunia, Mungu anajua kazi yake. Anajua kazi ya nguruwe ni gani alilete. Vyenye Mungu anajua kazi ya nyoka.
Qur'ani 6:145.
Haraka.
Sema, sioni katika yale niliyofunuliwa mimi niliyoletewa wahi, sioni kitu kilichoharamishwa kuwa mlaji kukila isipokuwa kiwe ni mzoga.
Kwanza twende polepole mwalimu wangu Ali. Twende polepole mwalimu wangu Ali. Kwanza mzoga ni nyama iliyokufa hiyo unajua eh? Yani umepata mnyama amekufa usikule hiyo, kwa sababu anaweza kuwa amekufa kwa ajili ya maradhi. Asante. Kama
au damu inayomwagika
au damu. Sisi tumekatazwa pia kunywa damu wala kukula damu. Ile unatengeneza mutura unaweka ndani damu, tunakatazwa. Kama unatengeneza weka nyama, usiweke damu. Damu tumekatazwa. Sawa eh?
Au nyama ya nguruwe.
Au nyama ya nguruwe tumekatazwa sisi.
Okay.
Ngoja, hii ni Qur'ani. Ngoja kidogo, hii ni Qur'ani. Sasa tuingie kwa Biblia pia. Biblia pia Mungu amekataza nguruwe.
Hiyo ni Agano la Kale. Hii kitabu, ngoja kwanza. Hii kitabu hatujakataa. Unajua hii kitabu hiyo Leviticus 11 iliandikwa wakati wa kale.
Kabisa, kabisa, wala mimi sikatai.
Wakati wa Yesu alipokuja hapa alisema ameosha kila kitu.
Asante.
Jesus came to cleanse everything.
Asante.
So na akasema chochote kile tutakutumia hakiwezi kuwa cha.
Asante. Goja. Goja, mimi nataka nidili na huyu. Nataka niende na huyu pole pole. So hii Walawi ni Agano la Kale. Sawa? Goja. Amri 10 ni Agano la Kale, kweli uongo?
Yeah. Yeah, ilipewa Musa.
Asante. So amri 10 hazifai kufuatwa kwa sababu ni Agano la Kale, kwa sababu hakuna mahali Yesu amesema watu wafuate amri 10.
Amri 10.
Asa, tunaenda reasoning. Unajua goja.
Yesu alisema mambo ya Musa.
Goja.
Tutilizie. Yesu hakusema sheria za Musa tusiondoe.
Sasa ndio umekuja sasa.
So ngoja usinichanganye tafadhali. Usinichanganye.
Hebu nyamazeni, hebu nyamazeni kwanza.
Ukweli wa mambo ni Agano la Agano Jipya tumepewa ruhusa ya kukula nguruwe. Kila kiumbe tumepewa.
Asa, wala sina shida, wala
Kama hakita kudhuru wewe tumia. Hiyo ni hivyo iko.
asante. Asante. Wala ngoja, wala sina shida. Nataka tuelewane vizuri. So katika amri za Musa zilimalizika, si ndio?
Amri, twende pole pole. Hata ile amri ya Musa ilikuwa inasema an eye to an eye. Hiyo Yesu alikuja akasema si ati mtu akikupiga ati an eye to an eye unatufanya hivyo. No, alikuja akatuambia akatuelimisha ya kwamba mwenzako akikupiga shapu hili musamee. Yesu alikuja tu cleanse bwana.
Angalia. Nataka tumalize hii swali, sitaki tukae sana. Wewe unasema Yesu alisema ukipigwa kofi geuza hii ingine. Sasa unasemaje agoja, unasemaje tufanye kwa
Lakini Musa ilikuwa
Kwa experience kwako.
experience? Tuweke kofi moja ugeuze hii ingine. Unajua sasa tunataka tuone, unajua yeye ndio anasema.
Mimi kwanza nitakupiga ngumi.
Haya, wacha tuone sasa.
Ndio uone
Sikiza, tuulize Mungu. Je, Mungu kuna amri zinaondoka zinakuja zingine? 1:9 Mhubiri. Sikiza Mungu anasemaje? Amri za Mungu haziondoki. That's why nyinyi mumeondoa mpaka mambo ya mkasema hamtaki Sabato, mnataka hii, mkaondoa vitu vingi kwa sababu mnasema vitu vimeondoka.
mambo ya
Mhubiri 1:9. Vitu haviondoki, sheria ya Mungu haiondokangi. Sikiza habari.
Methali mhubiri ya.
Na ndio unaona hapa Wakristo wengine wamekuambia wao hawakuli nguruwe. Wako hapa hapa na ni Wakristo wamekuambia wao hawakuli nguruwe. Wako hapa wamekuambia.
hakuli kwa kutojua, lakini Mungu aliosha kila kitu bwana. Yesu alicleanse everything.
So una advise Wakristo wa
Damu yake iliyomwagika hapa hiyo iliosha kila kitu.
Mhubiri ngapi?
1:9 1:9.
1:9 inasema mambo ya mhubiri.
1:9.
Ndugu yetu anatuambia sheria ya Musa iliondolewa.
1:9 Mhubiri.
Inasema hivi, yaliyokuweko
Mungu sasa anasema yaliyokuwako.
yaliyokuwako ndio yatakayo kwako, na yaliyotendeka ndio yatakayotendeka, wala jambo jipya, wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Huyu ni Mungu anasema. Mungu anasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka.
Tendeka ndio yatakayotendeka,
Sawa eh?
wala hakuna jambo jipya chini ya jua.
Hakuna mambo mapya chini ya jua. Wakati amekuja Yesu, Yesu naye anasemaje? 5:40 na 5:17. Sikiza Yesu anasemaje?
Kitabu gani? 5:17.
Kitabu cha Mathayo haraka haraka.
5:17.
Sikiza Yesu naye alipokuja, je, anasema zimeondoka za Musa ama namna gani?
Alibadilisha
5
5:17 inasema msidhani
Yesu anasema musidhani, mtu yoyote asidhani ya kuwa
ya kuwa nalikuja kutangua Taurati
Sikiza, mimi sijakuja kutangua, maanake sijakuja kuondoa. Sikiza anasemaje?
au manabii.
Au kuondoa sheria manabii wameweka.
La, si kuja kutangua bali kutimiliza.
Bali nimekuja Yesu anasema tulia, nimekuja kutimiliza, maanake kutia nguvu kabisa, kutimiliza. Malizia chini.
Endelea kusema kutimiliza.
Maana
Kwa maana amin nawaambia,
kwa maana hii ni maneno ya kweli Yesu anawaambia.
amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yudi moja
Yodi moja, yani 1 point.
wala nukta moja ya Taurati haitaondoka hata yote yatimie.
Mpaka unasikia Yesu anasema mpaka siku ya mwisho yote yatimie, haitaondoka tena. Yesu anasema mimi Yesu sistaki mtu kwa Mungu, kuna yule anayestaki watu. 5:45 kitabu cha Yohana kama sijakosea.
5:45 Yohana inasema,
Yohana, Yesu anasema mimi sistaki watu. So Musa ndio alipewa hizi sheria, yeye ndiye anakuja kustaki watu kwa Mungu. Sikiza, Yesu anajiondoa, hastaki mtu. Sikiza, Yesu anasema usidhani ya kwamba
msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba.
mimi nitawastaki kwa Baba. Mimi Yesu sistaki watu kwa Baba. Nani anastaki watu?
Yuko anayewashtaki ndiye Musa.
Malizia chini. Hapana. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja tuendeni pole pole. Angalia. Angalia, angalia. Watu wameanza kuikataa Biblia. Tulia, tulia, tulia. Ali, nataka tuwaweke sawa ndio tumalizie, muda inaenda. Kuna Mkristo hapa ako na smartphone. Anifungulie Biblia yake kwa smartphone haraka haraka. Mimi najua mko na. Fungua haraka haraka. Yohana 5:45.
Because naona mmeanza kukataa Biblia. Haraka haraka. Ndio hiyo. 5, acha asome yake. Unajua sasa unaweza sema mimi ndio nimeweka ya Kiswahili, nifungulie ya Kiswahili alafu uje hapa baba. Yohana 5:45. Haraka haraka. Fungueni bana. Uko nayo?
Asante baba.
Haya ndio hiyo. Nataka akuje naye. Nataka haya akuje naye na huyu mwingine akuje nayo. Yohana 5:45 ya Kiswahili tusomee.
Soma kwa Kiswahili, soma.
Maana
Inasema msidhani
sikiza vizuri, msikizeni vizuri. Huyu ni Mkristo pia,
ya kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba. Yuko anayewashtaki ndiye Musa mnayemtumaini ninyi.
Ndio Musa. Sikiza, Yesu amesema anayewastaki, wachana na hiyo yako, lete huyo mwingine. Kuja baba. Unajua mimi sijaandika, njoo tuweke vizuri. Wanaweza sema huyu ndio tumemnini, njoo baba. Njoo tusomee. Kaa hivi tusomee. Unajua huyu amekataa Biblia, wamesema hiyo si ukweli.
Mambo nyinyi mnaweka mali mnataka hapo.
Hebu soma hii. Hii inasemaje? Wewe soma andiko. Huyu ni Mkristo. Huyu ni Mkristo. Haya.
Msidhani ya kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba, yuko yule atawashtaki, ndiye Musa.
Kwa sababu ni yeye alileta hizo amri.
Ambaye kwa sababu nini? Musa ndio amepewa sheria na Mungu, akaambiwa msikule nguruwe. So yeye ndio atawastaki kwa sababu Yesu hakupewa hizo sheria. So Yesu amejitoa mikono, amenawa mikono. So wewe ukila nguruwe ujue utastakiwa na Musa kwa sababu Yesu amejiondoa.
Mimi
Sasa aya sawa, aya sawa,
siargue na wewe. Ukweli wa mambo ni
Kusali.
aya sawa. Ngoja tuna hapa tutarudi.
hapa mtarudi. Na
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja kidogo, ngoja.
ukirudi
Sawa, ngojeni kidogo tu, ngojeni kidogo. Alafu wewe kidogo uko juu. Ngojeni kwa kabla huyu aulize swali ya mwisho na mimi na swali moja kidogo tu. Ndio nataka tumalizie. Angalia brother. Haya. Kuna hii kitu mimi wanga nasikia watu wanarudia kila wakati. Wakisema Yesu ni mwokozi wa watu wote. Je, kuna andiko yoyote katika Biblia Yesu ni mwokozi wa watu wote?
Yesu ni mwokozi wa kila mtu.
Iko hiyo andiko?
Imeandikwa wapi kwa Biblia?
Okay, mimi si pastor, si mchungaji.
Asante, wewe sio pastor.
Sisi tunajua hivyo Yesu ni mwokozi.
Kwa sababu katika research ambayo nimefanya
Mwenye ataamini kama ni mwana wa
ngoja kwanza. Mimi ile nimepata Mungu ndio mwokozi, sio Yesu. Mungu ndio mwokozi wa watu wote. Iko wapi? Timotheo wa kwanza 4:9. Ngoja kwanza nimalize alafu uulize swali. 4:9. Haraka haraka baba. Ngoja nimalize hii.
Yesu ni Mungu.
Timotheo wa kwanza 9:4.
Tulieni kidogo, tulieni tusikie haya. Alafu wale wako na simu wanifungulie ya simu yao kwa sababu nimeona kuna watu wanakataa maandiko. Timotheo wa kwanza baba 4:9.
Ni neno. Angalia hapo.
Sikizeni kidogo Tulieni
Oi, sikizeni kidogo jamani. Mungu ndiyo mwokozi,
Soma hiyo andiko vizuri wasikie.
sio mwanadamu mwokozi. Mungu ndiyo mwokozi.
Soma hiyo.
Inasema hivi, ni neno la kuaminiwa.
Ni 4:9 kitabu cha Timotheo wa kwanza, na wewe fungua yako, kwa sababu kuna wengine wanasema hii Biblia hawaiamini, lakini wakati mkisoma yenu wanasema iko sawa. Nataka 4:9 Timotheo wa kwanza, First Timothy. Haya, ataleta.
Oh, iko na yako? Mungu haokoi.
Haya, malizia baba tuone.
Haya.
4:9.
Ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa,
Hii tena ni neno la kukubalika kabisa tena.
kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi hili, kwa sababu tunamtumaini Mungu
Kwa maana tunajitaabisha kwa kusudi Kwanza tunamtumaini Mungu.
aliye hai,
Tena huyu Mungu aliye hai,
aliye mwokozi wa watu wote.
sikiza, imesema Mungu ambaye tunayemtumaini ni mwokozi wa watu wote. Tulia, tulia, ndio tuwape dosi. Ngojeni, nataka tuende pole pole. Tuende pole pole. Tumepata Mungu ndio mwokozi wa watu wote. Sasa tuulize Yesu na yeye, kama Yesu ni mwokozi, atakuwa ni mwokozi wa watu gani? 13:23 Matendo ya Mitume. Kwa sababu Mungu ni mwokozi wa watu wote. Sasa Yesu naye atakuwa ndio imeandikwa hivyo.
Unajua nisije nika ni kweli?
Sikuifungua yangu.
Kwa nini hukufungua? Ni kweli imeandikwa?
Ni hivyo.
Hakuna mambo ya kuficha hapa. Sasa sikiza ya Yesu 13:23 Yesu.
23 kitabu cha Matendo, sikizeni.
Yesu naye ni mwokozi wa watu gani?
Katika uzao wake mtu huyu,
katika uzao wake mtu huyu
Mungu amewaletea Israeli mwokozi.
Sikiza, Mungu amewaletea Israeli mwokozi. Huyu ni nani? Sikiza, analeta kwa Israeli. Sikiza, ni nani huyo?
Yaani Yesu kama alivyoahidi.
Tulia, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. So Mungu aliahidi Waisraeli, lakini Mungu ni mwokozi wa watu wote. So Yesu specific ametumwa kwa Waisraeli, lakini Mungu ndiye anatuokoa hata sisi watu nyeusi wa Afrika. So goja kidogo tu Ali, tunamalizia kwa sababu ya nini? Goja kaka hapa kidogo.
Mimi niko na swali. Mimi nilikuwa kwanza naanza swali.
Nyamazeni hapa, nyamazeni hapa. Mkiniambia tuje kesho, angalia, mkiniambia tuje kesho tutakuja kesho ndio tufanye nini. Lakini wacha tupatie huyu moja swali. Huyu moja. Huyu tumpe swali moja. Alafu gojeni kidogo. Kuna wengine wameanza mjadala hapa nyuma. Alafu huyu kwanza nimesikia akisema Yesu ni Mungu. Huyu hapa, huyu. Anasema Yesu ni Mungu. Ni kweli ama mimi nakusingizia?
Ni kweli nimesema hivyo, Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu. Haya, kama Yesu ni Mungu, nataka nisome andiko moja. Huyu amesema Yesu ni Mungu. Wacha nisome andiko moja, alafu tuone Biblia inasemaje. 14:28 kitabu cha Yohana, alafu niingie swali ya huyu.
14
28 kitabu cha Yohana. Tuulize
28 Yohana inasema.
Huyu amesema Yesu ndio Mungu, hakuna Mungu mwingine.
Mulisikia ya kwamba
Yesu ndio anaongea, anasema mulisikia ya kwamba
mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu. Kama mungelinipenda, mungelifurahi.
kama mungelinipenda Kwa nini?
Kwa sababu naenda kwa Baba.
Yesu anasema mimi Yesu naenda kwa Baba. Kwa nini aende kwa Baba wakati yeye ni Mungu?
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi Yesu.
Kumbe usiangalie chini. Goja. Sasa mtafanya tuzime. Angalia, kwani goja. Angalia.
Mimi nilikuwa mwana wewe.
Leo mmeharibu kwa sababu kuna Wakristo hapa wanakagua venye tunasoma vizuri. Wanaangalia kabisa. Sasa na unakagua uko na smartphone. Yeah.
Lakini mimi niko yangu niambie.
Haya. Imeandikwa hivyo. Imeandikwa hivyo.
Hapa nipeni hapa ya John.
Hata mkisema kesho tukuje.
Goja. Tulikuwa tunataka tupate swali moja ya huyu, tupate swali moja ya huyu.
Yangu ni kitabu tu ya John.
Nakuja hiyo ya
John, mnisomee tu hapa hapo.
Lakini ukweli tunasema.
Leo hapa mmenichanganya kwa sababu sasa nitachukua yako ama ya mzee, hebu niambie nichukue swali moja ya mwisho. Ya moja. Basi wacha tuchukue ya huyu ya mwisho kwa ajili ya time. Unajua tuwafundishana haya. Wanakuita nani? Ni kufundishana hakuna nini.
Uliza ndugu yangu.
Swali moja tu. Tunakuja kesho ni kuelimishana na kufunguana akili.
Mimi kwa majina naitwa Steven Agaki Atuti kutoka Nyamira. Mimi kuna kitu nataka kuuliza hapa moja juu ya Yesu na Muhammad.
Asante sana.
Sasa mimi nauliza Yesu kuna miujiza alifanya mingi kama tano hivi, kutembea juu ya maji, kufufua ule mwenye alikufa. Nataka muniambie huyu Muhammad yeye miujiza yake alifanya gani?
Asante.
Asante sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya miujiza mingi kwa sababu imewekwa katika hadithi na ingine inapatikana pia katika Qur'ani. Miujiza alifanya. Lakini katika imani yetu sisi Waislamu, manabii hawana uwezo wa kufanya muujiza isipokuwa Mungu awape ile uwezo. So tunamtukuza Mungu, hatutukuzi nabii. So utukufu wote tunarudishia Mungu kwa sababu Mungu ndiye anafanya miujiza kupitia mikono ya manabii. 40:78 Qur'ani.
Alafu nikuonyeshe haraka haraka baba.
Hiyo ndio swali ya mwisho.
Alafu
Haya.
Malizie huyu mwalimu tafadhali.
Mwalimu gani?
haraka haraka, unajua nikisema haraka haraka inayo mdomo yangu imezoea hivyo.
Oh.
Kidogo tu. Ni mwalimu eh?
Nasema
Oh.
40 40
Kwanza huyu nilikuwa nimemwambia anifanyie research mambo ya kasadaka na hii fungu la 10 kila mwisho wa mwezi. Nani alitoa hiyo ruksa iwe inatoka 10% mwisho wa mwezi?
na hajaleta majibu.
Hujanipatia ya mwisho wa mwezi.
Fungu la 10 najua inafaa isaidie wale wako chini, si mchungaji.
Oh, sio mchungaji. Asante baba.
Ubarikiwe sana.
Asante, ubarikiwe.
40 40
Sasa nimeona tumeanza kwenda njia moja.
40 78 inasema, angalia hapa ndugu yangu.
40:78 Qur'ani.
Na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako, wengine katika hawa tumekusimulia majina yao na habari zao, na wengine hatukukusimulia. Na haikuwa kwa mtume yoyote kuleta muujiza wowote ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Nasikia. So nabii hawezi kufanya chochote peke yake. 5:30. Nakupa.
Hapo kidogo tu.
Naam.
Najua sijaelewa hapo.
Ama Kiswahili ndio ngumu.
Mimi nataka kuuliza hivi.
Si umeuliza tayari?
Niliuliza sasa hamjanielewa. Yesu alifanya miujiza. Kama ule nini akisiwe akasikia, akafufua ule Lazaro na akatembea juu ya maji. Hiyo ni imeandikwa kwa Biblia. Sasa huyu mwenye anaitwa Muhammad amefanya miujiza gani? Hapo nijue, sijui.
Nimekueleza hivi, nimekueleza mtume alifanya miujiza mingi. Kwa mfano kuna wakati wamekuwa wanafanya debate, goja, hata yeye hajanisomea maandiko.
Lakini kwa
Hata alifufua wapi?
Goja kidogo ama unataka nikusomee?
ufupi, wacha tu niulize kwa ufupi.
Naam.
Unaamini Yesu alifanya miujiza? Hapo
Mimi siamini Yesu alifanya miujiza kwa sababu ya, goja tulia. Nataka nikuonyeshe kwa nini.
Biblia inasema, na Biblia hiyo ndio mlikuwa mnasoma.
Usigoja nikuonyeshe. Sasa kwa nini hutaki nikuonyeshe? Unauliza unaenda. Tulia.
Hapo ukikataa
5:30 haraka haraka baba. Sikiza Yesu anasemaje? 5 kitabu cha Yohana 5:30.
Oh, 5:30 Yohana.
Usikimbie, unakimbia nini?
Sikimbie, ni swali umeuliza.
Umeniuliza swali.
umekataa.
5:30 sikiza Yesu anasemaje?
Hatujakataa, tumekujibu, lakini wewe ndio hukutaka kuelewa.
Haraka haraka baba.
Jibu umepewa. 5:30 nasema mambo ya Yohana. Haya, sikiza babu. 5 aya ya 30 inasema hivi, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe.
Angalia hapa.
Huyu ni Yesu.
Angalia. Yesu anasema siwezi kufanya neno.
Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo.
Kwani nimekuelezaje kaka? Ukisema alifanya, goja, ukisema alifanya ni kama umemwekea mamlaka, sawa eh?
Muujiza inatoka kwa Mungu. Mamlaka.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulia.
Hujaelewa hii kitu. Iko elewa.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya miujiza mingi sana, lakini hatuwezi kutukuza yeye. Alitumia nguvu za Mungu akatenda miujiza. Kwa mfano, kuna wakati wamewekwa na iko katika Qur'ani 51 nadhani 51 54 1 Qur'ani.
54:1.
Wakati wamekaa wanafanya debate, akaambiwa tunataka kuwe giza, alafu mwezi ukuje wenyewe upasuke, na ikatendeka kwa sababu ilikuwa ni muujiza anafanya, na wale wakaiona na macho, na wakati waliona, ukitaka soma basi.
Upasuke. Ama tusome. Inasema hivi, saa ya kufika kiama imekaribia na mwezi umepasuka, na wakiona
Na mwezi umepasuka. Ukisoma sikiza tena, wakiona ulikuwa ni muujiza, wakiona muujiza
muujiza hugeuka upande na kusema uchawi tu huu.
wanageuka basi. Mtume alikuwa akiwafanyia muujiza, wanasema hapana, hii ni uchawi.
Ni uchawi. Walikuwa wanasema hii ni uchawi.
Tulia kwanza, huyu ndio ameuliza, nataka time imeisha, wewe ulikaa sana, nataka tufanye haraka. So mtume alifanya miujiza mingi. Kuna watu walikuwa pia wakimfuata wamuue mtu, farasi inadidimia chini. Miujiza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hatuwezi kusema kafanya kwa nguvu zake. Tukisema hivyo tutamwabudu yeye, tumwache Mungu. Anayefanya miujiza ni Mungu. So tunarudisha utukufu kwa Mungu. Na nipata vizuri eh?
Jamani, wairire bia.
Aye kwa igwire. Aye kwa igwire. Kwa igwire.
Ule.
Jamani, mkisema kesho wangapi wanasema kesho turudi?
Wacha tumalize juu ya kesho tutakuja.